Awamu hii ya saa 7. Jina langu ni Austin Konde. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameapa kwamba serikali itahakikisha mhubiri tata Paul Mackenzie amehukumiwa kifungo cha maisha. Waziri Kindiki amesema serikali iko tayari kuona mhubiri huyo anahukumiwa. Akizungumza katika ibada ya misa katika kanisa la KAG Sagana Kirinyaga, alitaja kwamba kisa cha Shakahola eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, kama mojawapo ya matukio makuu nchini ambayo yamesababisha maafa ya halaiki. Kufikia sasa miili 242 imefukuliwa kutoka msitu huo wa Shakahola. Aidha, awamu ya tatu ya ufukuaji miili inatarajiwa kuanza hii leo. Na msikilizaji, mwezi uliopita Rais William Ruto aliteua jopo kazi la kuchunguza vifo vya wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International lililoko Malindi, kaunti ya Kilifi, wanaoaminika kujiua kutokana na njaa. Jopo kazi hilo linatarajiwa kuanza shughuli yao rasmi hivi leo kuchunguza vifo vya Shakahola pamoja na suala la uzembe wa kiutawala au ujasusi iwapo ulichangia vifo hivyo. Vilevile jopo hilo linachunguza kanuni zinazosimamia mashirika ya kidini humu nchini. Hata hivyo, hatua hiyo ya wanajopo hawa kuanza kazi yao rasmi imeibua hisia mseto kwa wananchi, na baadhi ya wakazi wa Nakuru wamefurahia hatua hiyo na kuomba wanajopo hao kutoa ushahidi zaidi kuhusu vifo vya Shakahola ili kuhakikisha wamepata ukweli uliopo.
Shakahola natamani wafanye uchunguzi, wakuwe na uhakika kama waliuliwa kwenye panga ama waliuliwa kwenye bunduki. Wakenya wakuwe na 100% ya kujua walikufa kiwango gani, panga kivipi, kujua kama walikufa kwa hiyo panga, kila mtu atakuwa na hiyo uhakika, atakuwa 100%, atakuwa ameridhika kwa roho yake, na hiyo niko na uhakika itatoa.
Wachunguze zaidi ndio tujue venye shughuli inaendelea huku ya Shakahola. Hii tu nadhani the way na kupata ukweli, ndio naona sikipatikana hiyo ukweli, so watakuwa washatumulikisha sisi kama Kenya. So na ni ngapi bado ziko hapo, hesabu ya watu wenye wameshaenda. Nataka venye kunaendelea juu sasa sio poa mwili za watu ziko hapo chini zimezikwa na watu waambii ukweli. So.
Kwingineko, polisi katika kaunti ya Nairobi eneo la Riruta wanaendelea na uchunguzi kufuatia kisa cha mwili wa babu uliopatikana kando ya reli eneo la Lenana, kaunti ndogo ya Dagoretti. Kulingana na ripoti ya maafisa wa polisi, Benson Namale Ifumbi mwenye umri wa miaka 29 alikuwa mfanyikazi katika kampuni ya BM Security na mwili wake ulipatikana kando ya reli tarehe 2 Ijumaa wiki iliyopita mwezi huu wa 6.
Redio yetu ni stesheni inayokuwa kwa kasi zaidi hapa katika kaunti ya Nakuru, tukitangaza kupitia 89.2 FM. Wewe na mimi daima.
Tukiachana na hayo ni kwamba Kenya hivi leo inaungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kimataifa ya mazingira. Wizara ya Afya ya Usafi na Mazingira inatarajiwa kuongoza maadhimisho hayo kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ikiwemo Mamlaka ya Uhifadhi wa Mazingira NEMA. Siku ya Mazingira Duniani hutumika kama siku ya kuhamasisha watu kuhusiana na jinsi ya kuhifadhi mazingira na umuhimu wa kudhibiti hali ya anga. Maadhimisho hayo hufanyika kila mwaka tarehe 5 Juni tangu mwaka 1973. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuangazia suluhu za uchafuzi wa bidhaa za plastiki chini ya kampeni ya Beat Plastic Pollutions. Hapo saa 10 nitarejea na kina cha taarifa hii. Na msikilizaji, kufikia hapo natia kikomo. Ungana nami saa 10 jioni nitakapokuletea mkusanyiko zaidi wa habari kwa utendeti na ufasaha. Jina langu ni Austin Konde. Kwa heri.
Tegea.